Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo husababishwa na vimelea vya bakteria wanaojulikana kama Helicobacter pylori. Miongoni mwa vyanzo vya maradhi haya ni utumiaji mbaya wa madawa ya kutuliza maumivu bila ushauri wa daktari, kukaa na njaa muda mrefu pamoja na msongo wa mawazo. Kuna aina mbili ya vidonda vya tumbo. Aina ya kwanza ni vidonda vinavyouma sehemu ya chembe ya moyo. Mgonjwa wa vidonda hivi anaweza kukaa na njaa au hata kufunga. Pia anaweza kutumia vyakula kama maharage, kunde bila shida. Vidonda hivi huanza kusumbua vinapokaa muda mrefu. Dalili za vidonda hivi ni maumivu makali maeneo ya chembe ya moyo, hasa wakati wa kula, na baada ya kula huanza kuhisi kiungulia. Aina ya pili ya vidonda vya tumbo ni vidonda vya kwenye utumbo mdogo. Dalili kuu ni kupata maumivu makali tumboni mtu anapokuwa na njaa na kupata nafuu baada ya kula. Aina hii ya vidonda husababisha gesi nyingi na mtu kubeua mara kwa mara, kuvimbiwa, pia kutokwa na hewa mara kwa mara. Pia hupatwa na kichefuchefu, hupoteza hamu ya kula na kupungua uzito. Vikizidi sana hupelekea hata mtu kutapika damu.
Baada ya kusikiliza maelezo hayo, hii niloshika ndo dawa Ludete Ulcers Power. Ni dawa ambayo inatibu vidonda aina zote. Dawa hii niloishika na hii unaiona katika skrini hapa, ndio hiyo dawa ambayo inatibu vidonda. Dawa hii ndugu zangu watazamaji, ni dawa ya siku nyingi, ni dawa ambayo zaidi ya watu 4,000 wamekunywa na wamepata matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo tunaitangaza hii dawa, ni dawa ambayo inatibu kabisa, na utaratibu wetu kwa watu wa Dar es Salaam ili kujiridhisha, tunataka mtu anayetaka hii dawa atupigie simu na tunampa hii dawa anakunywa kwa kuthibitisha ukweli wetu. Anakunywa hii dawa, tupe namba ya simu, tunataka ujue ulipo au nyumbani kwako au kwenye shughuli zako. Utakunywa hii dawa, baada ya kupona ndo utatoa malipo yake. Tunatoa ofa hiyo kwa watu wa Dar es Salaam. Vidonda vya tumbo ni janga kubwa na kumezuka sasa hivi. Wapo madaktari wengi, watu wanakunywa dawa bila matokeo mazuri na wanatoa pesa zao. Sasa sisi tumeamua kwa ubora wa dawa, na kusaidiana, tumeamua mtu aje kuchukua dawa yetu anywe, baada ya kupona ndo atalipa malipo.